Dogo mwenzio yuko wapi? Dogo Beni yule tapeli tapeli.
Hiyo dogo Beni hata sijajua. Na kama siku ya tatu leo sijamuona. Sijajua si atakuwa wapi.
Kafa nini naye?
Kafa, hawezi kufa.
Asije akaanza kutusumbua kama yule mwenzie.
Hamna, hajafa.
Au si?
Hamna, hajafa. Alafu unajua siku ile tulivyokuachaga pale ulikuwa unapiga pigia mastori pale.
Lini tena? Story.
Ile story naye ya yule dogo Baraka.
Oh, Sikia kwanza hizo story usizungumzie, unasikia wewe?
Si unakumbuka? Ah, subiri sana eh. Sasa
Oa, sikia mwanangu, unajua kuna story za kuzungumzia na story zingine. Oa eh. Kama unazungumzia story mwanangu mimi najikataa.
Wewe tulia basi. Sasa sikia sana nikupe mchapo. Sikia sasa wewe sikiliza nikupe mchapo.
Wewe baba, story gani hizo ungejua alionikuta wewe?
Mwenyewe amenikuta vile vile ndo maana nakutaka nikupe mchapo.
Akati mnabisha.
Sasa subiri sana nikupe mchapo.
Usinipe mchapo alafu mlikuwa kwa nini mlikuwa mnabisha?
Sikiliza. Sasa tunabisha sasa.
Ndio shida ya bongo, yani mpaka kitu kitokee ndio unabisha.
Basi sikiliza.
Alafu unaanza kunipigia mastori hapo mimi utasababisha matatizo.
Sikiliza Hamna, sio matatizo, sikiliza sasa. Unajua nini?
Ah, simulia lakini kidogo.
Eh, kidogo eh, kidogo.
Ukisimulia sana matatizo hayo.
Sawa, unajua nini? Siku hizi tumekuacha pale tukasema tunaenda kuchekimishe.
Ehe.
Tuliposogea mbele kidogo tu pale kwenye ile nyumba yenye geti pale. Geti jeusi pale kwa mbele.
Eh. Hapo kwenye pale kwenye machaka kwenye vile pale.
Kwenye vichaka vichaka Pale pale.
Eh.
Si unajua tukawa hao mwanangu vipi mwanangu kama naamini amini hivi si unajua?
Yaani kama wewe ndio ulikuwa unamwambia yule mshikaji.
Eh, ndo nilikuwa namwambia yani mwanangu da ile story mbona kama mwanangu kama kweli hivi umeona? Niliposema tu mbona kama kweli mshikaji akatokea pale pale umeona?
Nani tena? Ulikuwa unamwambia Eh.
Huyo Dogo Baraka. Dogo Baraka akatokea pale si unajua? Kajimwaga si unajua? Alafu ile mshikaji nikamwacha kazima pale umeona nikatembea kumbe ile mwanangu ile live mwanangu tulimuona yule mshikaji mwanangu.
Shida yenu nyewe mnakuwa wabishi. Sikiliza sasa.
Umeona?
Sasa mimi baada ya kuwasimulia pale. Baada ya kuwasimulia nikaenda zangu geto kupumzika. Si unaona? Da, ile nimetulia tu hivi mwanangu nasikia. Yaani kama naota fulani hivi si unajua?
Eh.
Naota jamaa ananiambia wadogo sijui umeyakanyaga sijui nini na nini. Umeniona afu unaenda kusimulia watu kwa umeniona si unajua? Mimi nikajua naota mwanangu, si unajua ndoto mbaya. Ile nakurupuka hivi. Kushtuka hivi mwanangu kwenye kona. Mshikaji huyu hapa. Oa wewe. Hey, yani najuta.
Wewe unasikia
Yaani ukiongea hizo story mimi yani sitamani.
Sikia sasa. Yaani kuanzia siku ile mshikaji ndo sijamuona mpaka sasa hivi umeona? Ndio maana hapo niliponiuliza yeye nikwambia ni siku ya tatu leo sijamuona.
Dogo Ben.
Maana mimi pale alipotokea tu pa nikajigawa nikakimbia. Mwanangu yani ukishapigaga tu haya mastori mwanangu da unanichanganyaga kinyama mwanangu. Tangu siku ile mwanangu mshikaji sijamuona mwanangu nikakimbia yani huwezi amini yani.
Sio wewe.
Nikamwacha jamaa kazima pale umeona? Yaani mpaka sasa hivi ninapoongea hivi. Angalia mzigo.
Nini?
Mzigo huo.
Mzigo wa nini tena? Mashineni? Wewe.
Watulia hapa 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 kaliki tena hapa.
Ha?
Hapa kaliki tena hapa.
Wewe jamaa.
Hapa sio hapa.
Ha? Wewe jamaa vipi wewe?
Hapa uongo babu.
Ha? Kumbe duniani kuna watu na viatu, hichi kiatu. Wewe jamaa. Njoo tuendelee na story jamaa, mbona unanikimbia? Eh? Kwa hiyo ndo hata kuongea uongei sasa. Mbona hamna hata kitu? Huyu jamaa ndo ana data mdogo mdogo nini? Au ana virusi udogo? Au kweli ni? Sio dogo alikuwa na matatizo. Au jamaa kaja kweli mimi sijamuona. Maana atabiliki. Muda wote vu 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 vu. Kama alivyonibananisha siku ile, unisamee kielele tu. Nilijuta. Au jamaa kaja kutokea tena huko. Da. Kikubwa dua, tutajua tu.